Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tena ameweza kunipa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo, kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, ni jambo ya kumshukuru pia ameweza kukupa kibali cha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii uko nayo. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe hatujatumia ujanja wowote, sio elimu yetu, sio akili zetu, au sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kupata pumuzi, tuweze kuiona siku ya leo, kuifikia saa hii. Mimi na wewe tukikuwa hai, hatujawazidi wale ambaye wamekwisha itwa marehemu, wameshatoweka kutoka katikati yetu. Kuna ndugu zetu, kuna warafiki, kuna watumishi wa Mungu, kuna viongozi, lakini leo kwa muda huu wanaitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi kutuzidi. Ayo sisi sio kwamba tulikuwa waadilifu, watakatifu kuwazidi, lakini mtoto wa Mungu nataka ujue kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu tuione siku ya leo. Basi mtoto wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu Jesca alivyosema kwa wale walio kwenye grupe, ni bora kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni tuseme asante. Tuombe Roho wa Mungu akatawale kipindi hiki cha maombi, awe pamoja nasi, nawe kiongozi, na twende kumshukuru na kujitafakari. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema tena asante, mimi pamoja na msikilizaji wangu, kwa neema kuu ambayo umetuonesha, umetupa kwa upendo wako wa ajabu, ili tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuiona saa hii tuko nayo, niko nayo, msikilizaji wangu iko naye. Sio kwamba sisi tulikuwa bora kuzidi wengine. Baba, tumewaona wengine tukiwasindikiza, wengi wamekwisha kuwa marehemu, hawakuweza kuifikia saa hii. Sio kwamba alitenda maovu, ni mapenzi yako. Basi pokea shukurani na utukufu na heshima nikurudilie, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wewe pekee unastahili ushukuriwe na kuinuliwa kwa ajili ya fadhili zako za milele. Upendo wako na huruma yako vinatosha Baba. Basi kabla kwenda ukabidhi kipindi hiki, ninakuja mbele zako chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, aweze kuniosha na kunitakasa, anisogeze karibu ya kiti chake cha enzi. Ndiyo Bwana Yesu, ninayanguka kifudifudi, ninaomba nioshe, nikanyage, nifyanyange, nitakase nami nitakatakasika. Fua moyo wangu nami nitasogelea utukufu wako na kuwaleta watoto wako. Fua moyo wangu nami nitakuwa tayari kufanya na kuitii sauti yako. Nihurumia mahali ambapo sikutimiza wajibu, kama vile sikuwajibika kama unavyotaka Baba. Mahali ambapo nimetazama ambao yapende, mahali ambapo nimekanyaga katika ardhi hii ambayo imechafuka, mahali ambapo nimekuibia muda. Unajua Baba, unaotaka wakati nikuwe katika mbele zako, lakini ambapo sikuweza kuwa kwa wakati ambapo nitaka nikuwe mbele zako. Basi ninaomba Yesu nirehemu, fua moyo wangu na unitakase, nikanyage na unifinyange, ili Baba maombi haya, ili niweze kupata kibali kamili mbele ya utukufu wako. Moyo wangu uko wazi, siweze nkajificha mbele ya uso wako Jehova, lakini ninaomba Yesu nikanyage, nifinyange, achilia damu yako, matone yako yaliyodondoka ndani ya uso wako.
Achilia matone ya damu yaliyodondoka kutoka katika kichwa chako. Achilia damu yake iliyotoka ruafuni mwako iliyochanganyika na maji inidondokeye, nipate kamili kibali kutoka kwako. Bwana, ufue moyo wangu na utafuika, nami nitafanana na moyo wako Yesu. Asante Yesu kwa damu yako. Asante Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante kwa kuniosha na kunitakasa. Basi ninashukuru, ninasema asante. Muoshe na wewe msikilizaji wangu. Asante Baba kwa damu yake ya thamani. Muoshe na umutakase tena. Muoshe mukamukanyage umufinyange, ili maombi yake asikuwe kelele, ili maombi yake siweze kuwa kelele mbele ya uso wako. Lakini murehemu, fua moyo wa msikilizaji wangu, mmoja baada ya mwingine. Yule yeyote atapojinyenyekesha, yule atakaposogelea kijito cha utakaso, basi aweze kutakasika kwa damu yako ya thamani. Asante e Mwenyezi Mungu, unaowasikia watoto wako wanyonge wako. Basi ninaomba Baba, nijaze Roho wako, Roho wa neno, Roho wa hekima na maarifa, atue juu yangu, uniwezeshe katika muda na saa hii. Baba, ninaomba yale uliyoweka ndani yangu katika siku ya leo, katika siku ya leo, ili niweze kuyasema. Baba, unipe kuyasema kama vile unavyokusudia niyaseme. Ninaomba nisipunguze na nisiongeze. Bwana, tanda neema juu yangu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, aweze kujaa neema, neno hili kaweza kumuinua tena, neno hili kamrudishie upendo, neno hili kawasha tena upendo wako Bwana Yesu. Ninaomba neno hili kaende kuzaa matunda katika watoto wako kutoka katika pande nne za dunia. Bwana, ninaowafahamu nisiowafahamu, kupitia neno hili ikawainue tena, ikawaponye kiroho na kimwili. Tanda neema juu yangu, zungusha malaika wako maeneo haya, zungusha malaika wako Bwana. Ninafunga na ukata kamba za ule mwovu shetani, Ibilisi na malaika wake wote na utawala wake wote. Hamuna mamlaka kwa ajili ya maombi haya, hamuna mamlaka katika muda na saa hii. Ninafunga utawala wote wa shetani kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, rakatatorotototitatarakatako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Katika siku ya leo tunaenda kuangalia upendo wa Yesu. Jana niliendelea kuzungumza nasema kwamba tusitegemee binadamu au tusiabudu mizizi yoyote. Ni kweli wengi wanategemea binadamu, wengi wanategemea mizizi, wengi wanategemea waganga wa kienyeji, wengi wanategemea fedha, wengi wanategemea vitu vingine, hao wanategemea kampani yao, elimu yao, lakini hiyo haiwezi kukusaidia. Mimi jana nilisema kwamba tuweze kujifunza mfano yule wa Meshaki na Shadraki na Abednego, ambaye mbele ya mfalme Nebukadneza walikataa, wakasema tuweze kuabudu sanamu yako, lakini tutazidi kumtegemea Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Walikataa, mfalme akawatishia. Nilisema alionekana kama Ibilisi, akawaambia nitawatupa motoni, lakini wakamwambia hata ukitutupa motoni Mungu wetu hatatuokoa, hata ukinifukuza kazini, hata ukinifukuza kazini, Mungu wangu hatanisaidia, hatanipa nyingine kazi bora kuliko hiyo ambaye nilikuwa nayo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, na siku ya leo tuangalie Paulo anawaombea nguvu wa Efeso, anapiga magoti kwa Mungu akikuwa anawaombea. Nami mtoto wa Mungu ninakuombea ili ujue siri imo ndani ya damu ya Yesu, imo ndani ya upendo wa Yesu Kristo Nazareti, ili uweze kuwa imara. Basi kabla kuendelea, tunaenda usoma neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Waefeso. Nitasoma sura ya 3 mstari wa 14 hadi mstari yule wa 20. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema upendo wa Kristo. Kwa sababu hiyo nampigia magoti Baba aliye asili ya jamaa zote duniani na mbinguni. Namuomba Mungu kadiri ya utajiri wa utukufu wake awajalieni kwa uwezo wa Roho wake nguvu ya kuwa imara ndani yenu, naye Kristu akae mioyoni mwenu kwa imani. Namuomba mupate kuwa na mizizi na msingi katika mapendo, kusudi muweze kufahamu pamoja na watu wote wa Mungu jinsi upendo wa Kristo ueneavyo kwa mapana na marefu, kwa kimo na kina, namu mupate kujua upendo wa Kristo upitayo elimu yote, mujazwe kabisa utimilifu wote wa Mungu. Kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika tafakari ya neno hili. Neno la leo linazungumza kuhusu upendo. Paulo anawaombea Waefeso, nami ninawaombea. Watumishi wa Mungu wanazidi kuwaombea. Wewe ambaye umemwamini Kristo haujakosea. Na ndio maana Paulo anawaambia kwamba kwa sababu hiyo nampigia magoti Baba aliye asili ya jamaa zote duniani na mbinguni. Anasema nampigia magoti. Jana nilisema hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa, hakuna mwingine anayestahili kupigiwa goti. Ni Mungu, Mungu aliyeongoza mbinguni na duniani na chini ya dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Paulo anampigia magoti kwa ajili ya kuwaombea. Na waombea Mungu kadiri ya utajiri wa utukufu wake awajalie kwa uwezo wa Roho wake nguvu ya kuwa imara ndani yenu. Anaombea, nami mtoto wa Mungu ninakuombea ili Mungu aliyo mwenye nguvu na mamlaka akujaze Roho wa Mungu aliyo jasiri, aliyojua fadhili za Mwenyezi Mungu, anayojua siri ya Mwenyezi Mungu, aweze kukaa ndani yako, aweze kuwa imara ndani yako, Aweze kukuwezesha kukufunulia siri ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Yesu kabla ya kupaa mbinguni, katika ile Injili ya Yohani sura ile ya 16 mstari wa 12 hadi ya 15, 12 hadi ya 15, Yesu alizungumza akisema kwamba nilikuwa na mengi ya kuweza kuelezea, lakini hamweza kuyastimiri, hamwezi kuyaelewa. Lakini yule Roho wa Mungu, yule atakapokuja, Roho nitakapomtuma, atawafundisha ukweli. Inamaanisha nini, mtoto wa Mungu? Inamaanisha kwamba Yesu alikuwa na maneno mengi ya kuweza kutuzungumzia. Yesu alikuwa na maneno mengi angeandikwa vitabu, Biblia ingekuwa ikajaa, ingeandikwa vitabu vingi zaidi. Lakini Yesu hakuweza kupata wakati huo wa kuweza kuyasema ili wafuasi wake waweze kuandika, waweze kuyatimiza kuyaandika kama vile tunavyoisoma Biblia walioandika. Lakini akasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, yeye anayafundisha, yeye anayafunua yale ambaye na siri, yale ambaye Yesu hakuweza kuyatimiza, yale Yesu hakuweza kuyasema. Kwa kuwa Yesu yeye ndiye anarudia kuyafundisha watoto wake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Kumbuka yeye anasema kwamba afadhali mimi niende ili mumupate Roho Mtakatifu. Ukisoma hapo tu hapo Yohana, Injili ya Yohana 16 mstari wa sura 16 mstari wa 7, utaona jambo hilo, neno hilo. Huyo nisipokwenda mutapata mfariji, Roho wa Mungu. Paulo naomba ili Waefeso wajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu ikaweza kukaa ndani yao, iwaweke imara, iwafunulie siri na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hautaweza kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu, hautaweza kujua siri ya Mwenyezi Mungu kama hujamruhusu Roho wa Mungu aje ndani yako, abadilishe maisha yako. Tumusifu Yesu Kristo. Roho wa Mungu atakapokaa ndani yenu hatakuwa imara, ni Roho atakapokaa nanyi milele. Nilikuwa nasema, Yesu akasema ni mengi ningewaambia, lakini sina muda wa tena, na hata nikiwaambia hamtaweza kuelewa, lakini atakuja atakapowafundisha ukweli, atakuja mfariji. Alisema mimi naenda, lakini sitawaacha yatima, nitawarudilia. Yesu anarudia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo Paulo anazungumza mahali hapa, na ndiyo Paulo iko naombea wa Efeso, na ndiyo watumishi wa Mungu wanakuombea, na ndiyo siku ya leo nakuombea. Nami ninapiga magoti mbele ya Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ili Mungu akujaze ujasiri, Mungu akutie nguvu, akupe nguvu ya Roho Mtakatifu, aweze kukaa ndani yako, aweze kukuwezesha. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, hatuwezi tukajua yale Yesu aliyotaka kuyazungumza kama hatujamruhusu huyu Roho wa Mungu hakaingie ndani yetu, haingie ndani ya nafsi zetu, ili haweze tuibia siri, haweze tufungulia dirisha yale ambaye amefichwa macho ya binadamu, amefichwa wenye elimu, lakini akafunguliwa walio wanyonge, waliokubali kufunguliwa, Waliokubali kumpa nafasi Roho wa Mungu, waliokubali kuwa viumbe vipya, waliokubali kubatizwa katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi Paulo anazidi kuombea, anasema naye Kristo akaye mioyoni mwenu kwa imani, naye Kristo akae ndani ya moyo wako, naye Kristo akae ndani ya moyo wako, kwa sababu umemruhusu Roho wake akawa ndani yako, naye Yesu, naye Mungu Baba muumbaji, naye mwanake aliyotupenda, naye Roho wa Mungu leo wanakaa ndani yako, newe wanakaa ndani yako. Mtoto wa Mungu, utakuwa na woga tena. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana una amani ndani ya moyo wako, na wewe bado hujamruhusu. Baba, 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 kijana, binti, muruhusu. Ninakuombea siku moja ukamruhusu huyu Roho Mtakatifu aweze upate nafasi ya ndani ya moyo wako, aweze kuondoa ule Roho Mtakatifu wa Ibilisi, aondoke ndani ya moyo wako, aondoke ndani ya moyo wako. Ameharibu maisha yako, ameharibu ndoa yako, ameharibu uchumi wako, ameharibu watoto wako. Lakini Roho wa Mungu aje ndani yako, aje ndani yako, aingie. Yesu akale na wewe, Yesu atembe pamoja na wewe, Yesu akale pamoja na wewe, Yesu atumike kazi pamoja na wewe, Yesu afanye huduma pamoja na wewe. Muruhusu Yesu ye mwenyewe afanye kazi ndani ya hekaluni yake. Tumusifu Yesu Kristo. Unamkubalia Yesu aingie? Tazama, ninabisha hodi, anayesikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia nami nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Na mshindi nitampa uketi katika kiti changu cha enzi, kama nilivyoshinda Baba yangu akanipa uketi pamoja naye katika kiti cha enzi. Soma maandiko, Ufunuo wa Yohani sura ya 3 mstari huyo kwanza mstari wa 20 hadi wa 22. Mungu Paulo alikuwa anaombea, nami leo ninawaombea mtoto wa Mungu, ninakuombea upendo wa Yesu ukale ndani yako na nguvu yake hakuwezeshe kuwa imara hata uko katika changamoto, hata kwenye zoruba, hata kwenye shida, hata kwenye magonjwa. Ujue kwamba nina Mungu, ujue kwamba nina imani na Mungu wangu, nina imani na Mungu aliyeokoa na Israeli, nina imani na Mungu aliyewavukisha hapa, aliwavukisha bahari nyekundu wana wa Israeli. Nina imani na Mungu aliyemtoa katikati ya tundu ya simba Danieli. Nina imani na Mungu aliyewatoa vijana watatu Shake na Shadrake na Abednego katikati ya moto. Tumusifu Yesu Kristo. Sijui kama unaelewa. Mruhusu Roho wa Mungu, Roho wa Mungu apimwe. Mruhusu Roho wa Mungu akafanye makao ndani yako. Maisha yake yatabadilika, huduma yake itabadilika. Busa fanye kazi mwenyewe. Roho wa Mungu ambaye Mungu alimtoa kwa wale waliokubali kumpokea. Wengi watake, wengi wamutake kumpokea. Yeye anaingia kwa wale ambaye wanamruhusu. Lakini kama umruhusu Roho wa Mungu, utamruhusu Roho Mtakatifu, naye atayaharibu maisha yako, hataharibu ofisi yako, hataharibu uongozi wako, hataharibu huduma yako, hataharibu uchumi wako, Ataharibu watoto wako. Na leo ninakuombea umruhusu Roho wa Mungu, Roho wenye nguvu, akakuwa imara ndani yako, akaingia ndani yako, akakufanya kiumbe kipya. Tumusifu Yesu Kristo. Nilisema mwezi wa tano ni mwezi wa ujazo, ni mwezi wa kupokea nguvu mpya, ni mwezi wa kuweka hatua nyingine ya kusogelea utukufu wa Mwenyezi Mungu, wa kuzidi kujifunza yale aliyofichika katika ulimwengu wa kiulimwengu, lakini akafunuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Tumusifu Yesu Kristo. Anaendelea kusema kusudi uweze kufahamu pamoja na watu wote wa Mungu jinsi upendo wa Kristo ueneavyo kwa upana mrefu, kwa kimo na kina, ili uweze kujua na kutambua ukiungana na pamoja na watoto wa Mungu na wale wengine waliompokea Roho huyo, waliomruhusu Roho wa Mungu, ili upendo wa Mungu uzidi kusambara maeneo yote ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu, izidi kujulikana ule upendo ambaye Mungu ye mwenyewe aliuanzisha, hakumuonea haya mwanake wa peke, kama maandiko yasemavyo. Soma Injili ya Yohani sura ya 3 mstari wa 16. Maana upendo Mungu aliyopenda ulimwengu akamtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo, anayemwamini asiangamie, lakini apate uhai wa milele. Hakumutuma kuhukumu ulimwenguni, lakini alimutuma ila ukomboe ulimwenguni, ili watu wakombolewe kupitia jina lake Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tunakombolewa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Hakuna mwingine tuliyopewa anahusika na dhambi, ni Yesu Kristo Nazareti. Katika Wagalatia sura ya 1 mstari wa 4, mtu asiye na dhambi alikubali kushughulika na dhambi, kuhusika na dhambi, ili mimi nipone na wewe upone. Ni upendo gani mtu kutoa mwanaye, mtu kujitoa yeye mwenyewe? Ni baba gani, ni mama gani watakapomwamini, watakapomwambia kwamba toa mwanako, hao wewe tutakuua. Chagua kuua mwanako, hawa tukuue wewe. Ninajua 99 wajachagua wataachia mwana wao haweze kuuawa, haweze kuuawa kwa upande wao, hawatakubali kujitoa kwa ajili ya mtoto wake. Angalia upendo wa Mungu haupimwe. Ninakwambia upendo wa Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, haupimwe. Simama ukamrudilie Mungu, simama ukamkabidhi, akubali kusamehe. Umepungukiwa na nguvu kwa sababu umeacha kusamehe. Umepungukiwa na nguvu kwa sababu umetumikia miungu miwili, umetumikia mabwana mawili. Unaenda kanisani, unaenda kuomba, lakini usharati uache. Unaenda kuomba, lakini uzinzi uache. Unaenda kuomba, unajiunga na vikundi vingine, lakini kiburi uache, masengenyo uache. Lakini leo ninakuombea, ondoa roho hiyo, roho ya utaka vitu, ukaingize roho ya Mungu ikakare ndani yako, ikakare ndani yako, ikabadilisha maisha yako, na ndoa yako itasimama imara, itasimama imara.
Achana kutegemea miungu miwili. Achana kutegemea mabwana mawili. Wengi wamefanya fedha kuwa Mungu. Wengi wamefanya fedha kuwa Mungu. Leo waende kuomba, leo ushirike na makundi ya kiroho kwa sababu ya fedha. Umeona kwamba fedha imekuwa ya kwanza, lakini ukikuwa hospitalini, ukikuwa kwenye koma, ukiungua, hautaweza kwenda ufanye ile kazi. Kwa nini umeacha kumpa nafasi Mwenyezi Mungu? Ninakwambia baba mama, ninakwambia baba mama, badilisha maisha yako, badilisha mwendo wako, badilisha mwendo wako. Weka muda wa Mwenyezi Mungu, weka muda wake. Anasema muda wangu wa kunishukuru uko wapi? Muda wangu uko wapi? Unafanya kazi. Kuna ambao wanafanya usiku na mchana. Endelea kufanya. Wakati mwili utaweza kufanya kazi hiyo. Wakati utapoishiwa na nguvu na nguvu ya kufanya kazi hiyo, nani atakusaidia? Ni nani atakusaidia? Anakuuliza, ni nani atakusaidia baba? Ni nani atakusaidia mama? Mungu apende. Wengi waliomba, oh, mtumishi wa Mungu tuombee tupate kazi. Wengi walijaliwa neema, wengi walijaliwa wakapata kazi, lakini baadhi yao wengi hawarudie tena kumrudishia shukrani Mwenyezi Mungu. Wanasema inakwisha. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini yeye unamwacha, lakini utamkuta ni yule yule, habadilike. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo hata milele. Tenga muda wako, weka muda wako na Mwenyezi Mungu. Ninakuombea leo, badilisha maisha yako, pangilia muda wako, weka wakati wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, watoto wa kaka na wadada, kama mtaikuwa hospitalini, mwili wako kikuwa hoi, kama uko unapumulia katika mipira, utaweka masaa 20 kwenda kufanya kazi, utaenda utumika kazi. Hiyo fedha itakusaidia. Unaweza ukatoa fedha namna gani, ukaenda na mahospital special, lakini Mungu asiyekusaidia hakuna atakapohusika na afya yako, na afya yako. Ninakwambia utalikumbuka neno hili ambalo nimesema, hakuna. Na ndio maana ninasema mupe na wakati Mungu, mupe nafasi ya kwanza, naye akae pamoja na wewe katika shida na katika furaha, awe pamoja na wewe, ale pamoja na wewe, atumike pamoja na wewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, tunajua kwamba wale wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wana furaha, kwa sababu Mungu aliwaondolea woga. Nampenda Mungu kwa sababu nilipomwamini, alichonifanyia cha kwanza aliondoa woga. Najua kwamba hapa duniani hakuna mtawala mwingine, mbinguni hakuna mtawala mwingine, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Najua kwamba yeye ndiye anayehusika na maisha ya binadamu, na roho za binadamu, na mioyo ya binadamu, na afya ya binadamu. Yeye peke aliye na neno la mwisho juu ya binadamu. Na ndio maana ninasema kwamba haijalisha kwenye changamoto, haijalisha kwenye familia, haijalisha kiona kuna matatizo, kuna zoruba, kuna magonjwa, lakini ninamtegemea peke. Ninasema wewe Mungu, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe unatosha. Wewe ndiye uliyo na neno la mwisho ya binadamu. Wewe ukiamuru binadamu aishe, hakuna atakayeweza upinga. Wewe ukiamuru binadamu atoweke, akurudilie, hakuna atakapoweza kupinga. Na ndio ngakuwa na furaha, kasema Mungu wetu anatosha. Nami leo ninakwambia mtoto wa Mungu, kubali kama Mungu wetu anatosha.
Yeye ndiye anahusika na kila kitu mbinguni na duniani. Mwingine ni mwizi, mwingine ni mwizi, kama maandiko yasema katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwizi anakuja kuiba. Mwingine ni mwizi, Ibilisi anakuja kuiba, anakuja kutishia, anakuja kutia hofu, anakuja kutia woga ili aweze kufanikiwa. Lakini kwa wale waliomwamini Kristo, woga aliondoa, aliwakaliza ujasiri, aliwakaliza imani kamili, aliwakaliza imani ikakuwa imara ndani ya mioyo yao. Kama Paulo alikuwa anaombea Waefeso ili wa Mungu awatie nguvu na ikale ndani ya mioyo yao na ikakuwa imara, ikawawezeshe Kristo awe ndani yao. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndiyo maana katika siku ya leo, mtoto wa Mungu, usinyamaze kimya. Kubali kumruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako, abadilishe maisha yako, mupe nafasi. Kweli ulimwibia muda, kweli hakuna tena wakati wa kuzungumza naye, hakuna wakati. Mungu tunazungumza katika kuomba, tunaongea katika kusoma neno lake, kukutania katika mikusanyiko ya habari njema ya maombi, na katika ndoto, katika ukimya, utulivu, Mungu anapita na anahitaji tujue, twende kujua siri zake na kuzifunulia na kuzitangazia wengine. Kama huombe, kama ukusanyika na wengine, kama usome na neno la Mungu, unaongea na nani? Umemruhusu nani? Nani anatawala maisha yako? Nani anaongoza? Utakuta ni yule Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini nami mupate kujua upendo wa Kristo upitaye elimu yote, mujazwe kabisa utimilifu wote wa Mungu. Hautaweza kujua upendo wa Mungu upitayo elimu zote, siyo hapa duniani hata mbinguni, inayopita elimu ya malaika, inayopita elimu ya wasiansa, ni elimu ya Mungu. Hautaweza kuitambua na kuijua usipomruhusu Roho wa Mungu aweze kukufundisha yale ambaye Yesu hakuweza kuyasema, kwa sababu usingeyafahamu, usingeelewa. Lakini leo Yesu anahitaji ufundisha kwa njia ya Roho Mtakatifu wa ukweli, nawe utaelewa na utatambua na utazungumza naye, na utazungumza naye kama unavyozungumza na mtoto wako, kama unavyozungumza na mke wako, kama unavyozungumza na mume wako, kama unavyozungumza na baba yako, kama unavyozungumza na mama yako, kama unavyozungumza na bosi wako. Tumusifu Yesu Kristo. Muruhusu Mungu, wakati umefika. Muruhusu Mungu afanye kazi ndani yako. Muruhusu Roho Mtakatifu. Huyu Yesu, ninakuombea mtoto wa Mungu, haijalishi unaishi maisha gani. Inawezekana unaishi maisha ya ulevi, unaishi maisha ya uongo, ya majivuno, lakini leo ninakuombea, ninakuombea. Unaishi maisha ya usharati, ya uzinzi, ya ushirikina. Kubali mmea ambaye Mungu hajaupanda ndani yako uondolewe. Mungu aliumba binadamu akitaka kuwe binadamu mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na atakaa na walio watakatifu. Hatuwezi bila kuwa na roho yake. Roho yake ndiye inajua matakwa yake. Basi mruhusu siku ya leo mtoto wa Mungu aingie ndani yako. Paulo aliwaombea Waefeso, nami ninakuombea ili upendo wa Mungu ukae ndani yako, ule upendo Mungu aliyotuonesha uwe ndani yako, ili tuweze kujua siri ya Mwenyezi Mungu, tuweze kujua upendo Mungu aliyotupenda Kabla ulimwengu haujakuwepo, kabla ulimwengu haujakuwepo, misingi ya ulimwengu haijakuwepo, Mungu alipenda binadamu. Jina la Yesu lipewe sifa. Anazidi kusema kwamba kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyaye kazi ndani yenu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Tafakari nguvu ilimo ndani yako. Inawezekana wewe uliomruhusu Roho wa Mungu. Leo nataka nikwambie neno moja. Tafakari nguvu inayokaa ndani yako, nguvu ambayo umeipokea inaweza kutenda mambo makubwa, inaweza kutenda mambo makubwa zaidi. Ni neno la Mungu imesema zaidi ya yale wewe unayoyaomba, yale tunayoyaomba, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inatenda mambo mengine zaidi ya yale tunayoyafikiria, tunayoyainua mbele za Mwenyezi Mungu, na anajaza na tufanya mambo mengine zaidi ya yale unayoyafikiria. Wewe nilisema na leo ninasema, wewe uliomruhusu Roho wa Mungu, mwachilie Roho wa Mungu afanye kazi kama vile anavyotaka mwenyewe kufanya. Mupe nafasi Roho wa Mungu. Tunasikia kwamba uwezo kwake ambaye kwa nguvu yake ifanye kazi ndani yetu. Kwake nani? Kwake Mungu, na nguvu yake, nguvu ya Roho Mtakatifu aliyoweka ndani yetu, aliyoweka ndani yako baba, mama, binti, wewe ambaye ulimruhusu, inaweza kufanya mambo mengi zaidi kuliko yale ambayo unayainua, kuliko maombi yetu, kuliko mahitaji yetu, kuliko yale tunayoyafikiria. Kama Mungu anaweza kutenda, anatenda mengine zaidi, kwa sababu Roho wa Mungu uliyompokea ndiye anafanya kazi ndani yako, ndiye anakuongoza jinsi unavyoomba. Usikubali kuomba, lakini unapoomba mwambie Mungu, ninaomba, omba ndani yangu, omba ndani yangu. Roho wa Mungu achukue midomo yangu, na ukamruhusu Roho wa Mungu akatende mambo makubwa zaidi ya yale wewe unafikiria. Na leo tunaenda kuomba, tunataka tuende kuomba ili Mungu aende kutenda mambo makubwa zaidi ya yale ambayo ulikuwa unafikiria, yale ilikuwa mawazo yako, yale kunasema wezekane, yale kunasema milango imefungwa, basi milango ikafunguliwe, kamba zikakatike, kamba zikakatike. Shetani aachilie maisha yako, shetani aachilie maisha yako. Baba, mama, kijana, binti, leo mwambie, ninajua mruhusu Roho Mtakatifu ili kamba za ibilisi zikakatike, milango ikafunguke, milango ikafunguke, kuta zianguke ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, ndani ya operation yako, ndani ya matibabu yako, ndani ya operation yako. Muruhusu, muruhusu. Mungu ataenda kutenda na yale hatujamuomba. Wewe ulio mjamzito, unanungunika, unawaza, unaona kwamba iwezekane, umejifunga mwenyewe kwa sababu ngari unatafakari yale uliyoambiwa na daktari, unatafakari kama iwezekane, lakini neno la Mungu imesema kwamba yule ambaye anaweza kutenda mambo zaidi ya yale tunayoyaomba, ya yale tunayoyafikiria, yule ambaye isipowezekana inawezekana, kama maandiko yasemavyo Yohana Luka 18:27. Muruhusu, muruhusu. Marita akamwambia Yesu, Yesu anasema ondoa jiwe hilo, ondoa jiwe iliyomfunika, jiwe ya mauti, Lazaro aweze kupata maisha. Martha asema hapana, Bwana ameanza kunuka na kaa siku 4 ndani ya kaburini. Lakini Yesu akamwambia, simekwambia ukiamini utauona utukufu, utukufu wa Mungu. Aliinua macho akaomba, Baba, ninakushukuru kwa maana kila wakati unanisikia na leo utanisikia. Naamini kwamba mtoto wa Mungu ambao unakubali, na leo utukufu utamrudilia Mwenyezi Mungu. Haijalisha muda ulikuwa unanungunika, unafadhaika, muruhusu. Mume wako iko kwenye koma, anakaribia ufanye operation, au iko kwenye operation, achilia Yesu ahusike. Achilia mikono ibadilishe mikono ya wadakta. Achilia Yesu ahusike na operasio hiyo. Achilia Yesu ahusike. Achilia Yesu atumikishe madaktari. Ninakumbuka nilipokuwa natumika hospitalini, nisema Yesu sijui, lakini mgonjwa huyu kwanza ninaomba kamutibu we mwenyewe, badilisha mikono yangu. Na tumwambie Yesu abadilishe mikono ya madaktari kwa ajili ya wale wako nafanya operation, kwa wale wanaokaribia. Yeye ahusike, aendelee kutenda makuu na maajabu, aendelee kutibu, aendelee kuopere mwenyewe. Yeye ndiye aliye na uwezo. Mwambie aruhusike na watoto wako, uchumi wako, ndoa yako, mifugo yako, kila unalolifanya. Tunaenda kuomba yeye, tunasikia Mungu kutenda ili naye afanye mambo yote, naye utukufu kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Amina. Na utukufu na shukurani itaenda kupokea Mungu wetu, Mungu aliyoketi katika kiti cha enzi. Usishangale kama ulikuwa unaumia, tumbo lake lilikuwa imevimba, itaenda kuachilia kabisa. Naamini itaenda kuachilia, itaenda kuachilia, itaenda kuachilia. Mafua aliyokuwa amefunga hataenda kuachilia. Ruafuni mwako ilikuwa inasikia vichumo, itaenda kuachilia. Mishipa itaenda kuungana. Kuna mbaya ilifanyia operation katika mishipa mahali popote, lakini operation inakwenda vizuri. Unasikia maumivu kila mara, wende ukaweka mkono wako, maumivu yanaenda utoweka. Tumwambie Yesu ahusike na yale ambayo kukamilika, aende akayakamilishe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe ambao umetishwa na wachawi, kuta zinaenda kuanguka, kuta zinaenda kuanguka. Ninaenda kufunga na kutengua kile kilichokuwa kimewekwa na wewe, kimeunganishwa na wewe kwa ulimwenguni wa shetani. Naenda ukivunja, na kimeisha vunjika, kimeisha tenguka. Tunaenda kuomba baraka. Wewe ambaye mchumba wako hakuna mawasiliano tena, tunaachilia Yesu akashughulika na mchumba wako, ashughulike na ndoa yako, ashughulike na huduma yako. Wewe ambaye huduma yake imezama, basi tunaomba Mungu kama Paulo alivyoomba, akujaze nguvu tena ili uweze kusimama na kuifanya kazi yake Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa jina lake lililo juu ya majina yote. Jiandae mtoto wa Mungu, jiandae mtoto wa Mungu. Tumuombe, tumwambie damu ya Yesu ije kuhusika katika muda na saa hii. Damu ya Yesu ikaribie, ikaribie Na kuja kufanya kazi, kuwafungua watoto wa Mungu, kuwaweka huru, kuwajaza neema tena. Asante Bwana Yesu. Endelea kushukuru mtoto wa Mungu. Endelea kushukuru kwa ajili ya uponyaji. Endelea kushukuru kwa ajili ya mafanikio. Endelea kushukuru. Anza kushukuru. Yeye Mungu yuko mahali hapa. Akusaidie. Akusaidie. Ni damu ya Yesu inaponya roho na mwili. Naomba wewe mtoto wa Mungu, basi wewe ulio, ninaomba mtoto wa Mungu, basi wewe ulio mgonjwa, inua mkono wako kwa ishara ya imani, ukiamini kwamba imekwisha magonjwa yangu. Kweli ijalisha umeteseka miaka mingi kadhalika, tumbo ikikuumiza, lakini leo kuna watu wanaenda kupona magonjwa ya tumbo. Kuna watu wanaenda kupona kabisa, tumbo inaenda kuachilia. Mara ambapo umefanya operation uliendelea kuumia, kuna mifupa ambayo kuungana vizuri, basi weka mkono wako. Wewe ulio na maumivu, inua kwa ishara ya uumbaji, inua mkono wako juu ya kichwa chako, inua mkono, weka kifuani kwa ishara, kwa imani, na ukaita damu ya Yesu nioshe, uniponye roho na mwili. Usipone mwili tu, lakini upone roho na mwili. Weka mahali pa unaumia, weka kwenye mishipa kama unaumia macho, weka, omba kwa ajili ya meno yako, omba kwa ajili ya kila kile kwenye, weka mkono hapa ubavuni. Wewe ulio na vichomo, wewe unaosikia vitu vinatembea ndani ya mwili wako, leo inaenda kutoweka, leo inatoweka. Weka mkono wako mara ambapo kinaanzia kutembea. Ni kazi ya ibilisi, lazima ikufe. Ushirikina lazima ukufe katika siku ya leo. Wakati umeumia muda mrefu, umeumia muda mrefu, umeteseka muda mrefu, ndoa yake ikakosa amani, shetani aondoke kabisa. Sio makao ndani ya ndoa yako, sio makao ndani ya watoto wako, sio makao ya ndani ya familia yako, ya vijana wako, ya wabinti wako kuitwa makahaba, lakini aondoke. Tunaenda kuomba. Mruhusu tu, muwekee mgonjwa yule, ombea yule operation. Wale wanaokaribia kufanya maoperation, ili Mungu ahusike na ile matibabu ya kumwopera mtoto wa Mungu. Tuachilie mkono wa Yesu, tuachilie Yesu aliyohusika na binadamu, anahusika na kila nafsi ya binadamu, anahusika na maisha ya binadamu, akaonekane na utukufu na utamurudilia. Tunaenda kuomba. Mawe wewe umesumbuliwa na ujauzito, wewe ulikuwa unapromosha mimba, wewe ambaye umeambiwa itawezekana, lakini shetani achilie maisha yako, achilie mtoto wako, achilie pumuzi zake. Mtoto apumue, mtoto akue, mtoto akue, mtoto akue na viungo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno lako ya siku ya leo, ambaye inaenda kuwatia imara tena watoto wako, inaenda kuwainua tena, inaenda kuwaponya tena. Nami ninawaombea mahali walipo, kulingana na maisha na changamoto wanazozipitia, ili na nguvu yako iweze kupata nafasi ndani ya maisha yao. Bwana, kuna wengi wamekubali kabisa nafasi, walikuwa wamekuibia muda, walikuwa kuweka muda wa kuomba, lakini leo wanasema tunaanza kuomba. Uliwatendea makuu na maajabu, lakini wamejisahau, wamejisahau. Lakini ninaomba katika siku ya leo waweke mkataba na wewe, na wengine walioweka mkataba na shetani, waliotegemea mizizi, na wengine Baba waliosumbuliwa na mapepo, Mapepo kahaba, mapepo ya wizi, uzinzi, usharati. Lakini kwa neno hili wamekubali waruhusu nguvu yako, ili nguvu yako ifanye mambo makuu zaidi ya yale wanayoyaomba. Nami ninaombea Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mmea ambao hujapanda ndani ya binadamu huyo, ndani ya baba huyo, mama huyo, binti huyo, kijana huyo, aende kuondolewa. Shetani kasikie, Ibilisi kasikie, na utawala wako wote hauna mamlaka kati ya muda na saa hii. Kile ulichokipanda ndani ya mtoto wa Mungu, ninaomba katika muda na saa hii kinaenda kuondolewa. Ninaenda kuwasha moto kutoka mbinguni, ninaenda kuwasha moto na kitaondolewa, na kimekwisha ondolewa katika muda na saa hii. Matataroko tatatatikotokorikantato, toka kwa jina la Yesu. Pepo kahaba, endelea kuachilia mtoto wa Mungu. Hayo sio makao yako. Pepo ya usharati, pepo ya wizi, pepo ya urefi, pepo ya kula rushwa, pepo ya uongo, pepo ya kiburi, achilia. Achilia kabisa. Ulipia mama huyo muda, ulipia baba huyo, kijana huyo, ukampa muda mwingine, lakini muda na saa hii ninasema ondoka. Kila mmea uliopandwa ndani ya mtoto wa Mungu unaondolewa. Tata to tirikataka rika santorokotiki rikatako tata tarakototo tirikatato tarakatato, tunakata, tunaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita ndani ya moyo wako, inakutengeneza. Unasikia moto, endelea kuomba, inatengeneza. Kuna wengi muda na saa hii unasikia moto, unasikia msitiko, endelea kuomba. Kuna nguvu, kuna nguvu inatembea. Yesu anatembea. Yesu anahusika na nafsi. Yesu anahusika na nafsi. Ni nafsi zako Bwana Yesu. Rudisha amani, rudisha muda wako, rudisha upendo ndani ya moyo wa mtoto wako, wa kiume na kike, wa kijana huyo, binti huyo. Endelea kutembea. Kuna nguvu zinatoweka. Kuna nguvu zinatoweka. Pepo kabi inaondoka. Pepo kabi inaondoka. Pepo ya uzinzi inaondoka. Pepo ya ushirikina inaondoka. Pepo ya ushirikina. Achilia mama huyo, achilia baba huyo, achilia, achilia muda na saa hii, achilia, achilia. Hayo sio makao yako, sio makao yako. Ninaita moto, ninaita moto, moto kashuke katika muda na saa hii. Pepo ya ugo, pepo ya ushirikina, ondoka kabisa, ondoka kabisa, ondoka, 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 ondori tata tata tarakatato rika santoro kotiki, unateketezwa, unateketezwa, achilia, achilia, achilia. Asante Bwana Yesu, enda kutengeneza watoto wako, enda kutengeneza. Kuna ambaye amepiga magoti, amesumbuliwa na uzinzi, anasumbuliwa na usharati, ameweka mkono, weka mkono, ameweka mkono, lakini pepo ya ukahaba muda na saa hii inaenda kuteketezwa, inaenda kuteketezwa. Ule moto wa kuwaka wa uzinzi, ule moto unaowaka wa uzinzi, ninaenda kuangamiza, ninaenda kuuangamiza kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninauangamiza ndani ya baba huyo, ninauangamiza ndani ya mama huyo, ninauangamiza ndani ya kijana huyo, ninauangamiza ndani ya binti huyo kupitia damu ya Yesu. Rasanto rikasa rakasa korokosako rikasa tata to taterikatako, kwa damu ya Yesu ninafuta pepo ya usharati, pepo ya uzinzi, moto wa usharati uondoke ndani ya baba huyo, uondoke ndani ya binti huyo, uondoke ndani ya kijana huyo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kuwaweka huru. Damu yake inatosha, damu yake inaweza, damu yake inanena mema. Asante kwa watoto wako, asante kwa ondolea, asante Bwana. Basi achilia Roho wa Mungu aingie, achilia Roho wa Mungu aingie, achilia Roho wa Mungu aingie. Mwachilie kabisa, mwachilie, mwachilie. Maana ambapo ametoka kiburi, ametoka hasira, ametoka ushirikina, ametoka uzinzi, kahaba. Basi tuachilie Roho wa Mungu aingie, anyunyuzie maji, atufanye upya, atutie nguvu, nguvu ya kuwa imara katika isara, nguvu ya kuomba, nguvu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Achilia Roho wa Mungu. Roho wa Mungu karibu. Roho wa Mungu ninakuita, ninakuita nguvu kutoka juu kwa Baba na Mwana, ukaingie ndani ya watoto wako ambaye wamekubali Wameondoa uye mtakabitu, uye Roho Mtakatifu, lakini wanahitaji kaingie. Usike katika muda na saa hii. Roho wa Mungu anashuka. Shuka Roho Mtakatifu, Roho wenye nguvu na mamlaka, Roho wa utendaji, Roho wa hekima na maarifa. Mtoto wako aende kupokea katika muda na saa hii. Parata to trisalo sirikasara kasaroko tirikasantoro tirikatata tarakatoro tika. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hekima, pokea ujasiri, pokea upendo, pokea utulivu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea muda na saa hii, pokea furaha, pokea furaha. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa watoto wako, wajaze maarifa, wajaze unyenyekevu. Asante Bwana Yesu, asante katika muda na saa hii. Maji ya utakatifu, maji ya Roho Mtakatifu ende kunyunyuzia kisima cha ujito, maji yaliyotiririka, maji ya Roho Mtakatifu, mito uliyosema mito ya maji itatiririka ndani ya tumbo zao Bwana, ikatiririke ndani ya mioyo yao, itiririke katika muda na saa hii, ikawafanye viumbe vipya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawaleta wagonjwa, wagonjwa wanaolia, wagonjwa walio katika operation. Bwana, wewe ambaye ndiyo chanzo cha binadamu, katika jina la mwanako Yesu Kristo, wewe unaitwa Jehova Jire. Bwana, ninawaweka wanaofanya operation katika siku ya leo, ikurudilie utukufu, heshima ikurudilie Baba, kwa jina la mwanako Yesu Kristo. Bwana, ukahusike na operation hiyo, ukahusike na watoto walio katika matibabu, ukahusike Bwana Yesu. Ninakatara, takasa mikono ya wadaktari, takasa vyombo wanavyoitumia, waongeze elimu ya kirumwe ya mbinguni, ongoza Bwana, uiondoe elimu ya kilimwengu, lakini wakaliza elimu yako Bwana. Ninawaweka mikononi mwako. Wewe ndio ulioanzia binadamu, wewe ndio unaona afya, wewe ndio unaongezea binadamu maisha, hakuna mwingine asipokuwa wewe. Ukisema binadamu atoweke na toweka, ukisema binadamu aisha na isha. Bwana, usike na operation zote katika masiku ya leo, muda na saa hii. Bwana Yesu, ninawaweka wote walio hospitalini Bwana, pete pa to taraka santo rika santa raka santa rika santa, husika kwa mkono wako Bwana Yesu, husika Jehova, tembea Bwana, walio ulimwengu wakushangilie, utukufu na heshima kurudilie. Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka, nina imani na mkono wako Bwana, haujapungukiwa kana na moja. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, usinyamaze kimya. Haleluya, asante Bwana Yesu. Gusa yeyote Bwana kwa damu yako ya thamani, gusa waliosumbuliwa na tumbo. Bwana, ulisema tumbo zinatulia, waliokuwa na maumivu, waliosumbuliwa na tumbo, basi wameshika tumbo zao, maumivu ya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, ninaamuru kwanza ya muda na saa hii, tumbo inaachilia, tumbo inaachilia, ulivyofungwa na maumivu inaachilia, inaachilia kwa jina la Yesu. Risanta santa santa rika santa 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 rika silikotoko. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuwaponya tumbo waliokuwa na maumivu ya tumbo, waliokuwa na vichomo, vichomo inaachilia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kichawi anayoondoa kutoka kwa Ibilisi muda na saa hii. Bwana usema Ibilisi ana mamlaka yoyote, nami ninafunga utawala wote wa kuzimu, nafunga kabisa yale ambayo amemeza, haijalishi iko kwenye koma, haijalishi namna haikoje, ninaachilia damu ya Yesu ihusike na mama huyo, kijana huyo, binti huyo. Damu ya Yesu ondowe aliyokuwa nasikia mambo natembea ndani ya mwili wake, nayafuta, ninayafuta kwa jina la Yesu, nayafuta na kuyakanyaga, ninayateketeza kwa moto, kwa data to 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 dika tata toroko tirika tato ti tata tato tato tirika tato ti tata tato tirika tato tato tato. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaweka huru, umewaponya mwili na roho. Utukufu, heshima ni vyako Mwenyezi Mungu.
Watoto wangu wahitaji,
Husika na ndoa. Basi asante kwa muda huu na saa hii. Asante kwa wale ambao umewaponya, umewatendea neema.
taifa langu lahitaji,
Tufunike kwa damu yako, tutende tena zaidi ya yale ambayo tumeyaomba. Wape amani walio katika ndoa, unganisha ndoa zilizokosa amani, wajaze furaha Kazini, maofisi, walio katika uchumi wao, katika mifugo yao, Bwana uibariki, uijaze utukufu, uhusike nao, amani tawale, na jina lako lizidi kuhimidiwa.
damu ya
Mrudishe mtoto wa Mungu yule kila alichokipoteza, kwa sababu Bwana kuzama aliyokuwa na nguvu yako, na ile nguvu ambayo ilitoweka, na ile nguvu ambayo imetoweka, anaosikia muda na sahi, Bwana roho wake aliyotoka ndani ya mtoto wako, naomba Baba kwa jina lako muda na saa hii, ninaomba kwa jina lako Bwana Yesu, mrudishe kipawa chake, mrudishe karama yake kwa neema na utukufu wako, kwa ajili ya kufanya kazi yako, kwa nguvu yako Bwana. Basi ninaamini, puliza Bwana tena, puliza ndani ya kijana huyo, baba mama huyo, ile nguvu iliyotoweka, ile nguvu iliyotoweka alivyojichanganya, lakini kwa huruma yako, kwa rehema yako Bwana amesikia, amejitengeneza tena, amesimama imara tena. Naomba mwachilie, mwachilie ujasiri wako, mwachie kipaji chake, mwachie karama yake, muda na saa hii aliyopoteza, basi akaweza kupokea, pokea, akaweza kupokea. Pokea kipawa chako, pokea kile ulichopoteza cha kumtumikia Mwenyezi Mungu muda na saa hii, kwa jina la Santa Santo Rakatakasoto Rika Santa Rakasa Soso Soso Risa Sasa So Sika Sasa Tato Tato Rakasaso, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Pokea mtoto wa Mungu, tumikia Bwana, endelea kumwabudu na kumsifu, endelea kumuinua na kumtukuza kwa yale aliyokujalia. Tumikisha karama na vipaji aliyokujalia kwa ajili ya utukufu wake, ila inuliwe na imidiwe. Bwana, ninakuomba tufunike kwa damu yako, mimi pamoja na jamaa lako na wale wote ambao msikilizaji wangu, tulindwe. Tunaishi tu ulimwenguni ambao ni ulimwenguni wa giza, tunajua damu yake inatosha. Katika safari zetu, katika safari ya msikilizaji wangu, mahali popote alindwe kwa nguvu yako, Ibilisi asimuone anapopita. Basi asante kwa yote umetenda, asante kwa uponyaji, asante kwa wale ambao umeponya, asante na kwa wale utakapowaponya tena. Asante kwa kuwajibu wa ndoa, kwa ajili ya kuondoa na kuvunja mamlaka ya ulemavu shetani. Asante uponya tumbo, asante uponya walio na magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa yaliyowasumbua macho, masikio kuachilia. Asante kwa yote umeyatenda. Utukufu na heshima vikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtoto wa Mungu, nakutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Weka wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tengeneza safari yako. Mimi ni msafiri hapa duniani, na wewe baba, mama, kijana ni msafiri. Usije ukajidanganya na siku moja, naye utamfutafuta Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, mshuhudie Mwenyezi Mungu, mshukuru kwa yale ambayo amekutendea muda na saa hii, kwa watoto wako mahali ulipo, ili utukufu na heshima vizidi kumrudia Mwenyezi Mungu. Na siku moja tukutanie sisi wote mbinguni, nami nitafurahi na kusema kwamba nimefanya kazi, kwa sababu unavyoshukuru mahali ulipo, wengine watamwendea Mwenyezi Mungu, wengine watamfutafuta, na Ibilisi atalia na atakosa wateja, waganga wa kienyeji watakosa wateja, na Mungu atazidi kupokea sifa na utukufu. Nikutakie kila heri, na usisahau kwamba na mimi pia ninakupenda mtoto wa Mungu. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri.